Hiyo taarifa bila shaka tunatumai kwamba hatua itaweza kuchukuliwa ili kuweza kuzuia maafa kutokea tena katika shule hiyo. Rais Uhuru Kenyatta alikutana na viongozi wa mirengo upinzani katika ikulu ya Mombasa katika kile kimetafsiriwa kuwa jitihada zake za kuhakikisha kuwa na umoja baina yao kuelekea katika uchaguzi mkuu ujao. Viongozi waliokutana na rais ni pamoja na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, Gideon Moi wa chama cha KANU, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi wa chama cha ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya. Haya yamejiri wakati naibu rais William Ruto akipuuzilia mbali juhudi za muungano wa kisiasa ama miungano inayoongozwa na rais. Chris Thairu anaarifu kwa kina.
Huenda migawanyiko kati ya viongozi wa upinzani unampa Rais Uhuru Kenyatta tumbo joto, ikizingatiwa kuwa imesalia mwaka mmoja kabla uchaguzi mkuu ujao, na ndiposa akawaalika vinara hao wa vyama tofauti kwenye mkutano katika ikulu ya rais mjini Mombasa. Duru za kuaminika zimearifu KTN News kwamba Rais Uhuru Kenyatta alitoa changamoto kwa viongozi hao kuungana na kumchagua mgombea mmoja kuelekea katika uchaguzi mkuu ujao, katika kile kimetafsiriwa kuwa mbinu ya kumkabili naibu wa rais William Ruto. Lakini akiwa katika mkutano mwingine katika makazi yake ya Karen, Ruto alikuwa na majibu.
Wale tunashindana na wao kwa sababu hawana sera, kwa sababu hawana chochote wanaweza kuuzia Wakenya ndio wapate umaarufu. Umaarufu wao unatokana na kuuzia watu wengine uoga. Oh, ukienda kwa deputy president utapelekwa DCI.
Ruto alipuuzilia mbali juhudi za miungano na kusuta miungano ya awali iliyoongozwa na Raila Odinga, akisema haikuleta manufaa yoyote kwa Wakenya.
Kila mwanaume na mama wakuje kwa wananchi wa Kenya na agenda, wawache vitisho na wakuje na track record. Wasituletee wimbo tu ati oh Tibim, oh, Tialala, NASA huyu. Hapana, come with your track record, my friend. Ama namna gani?
Wanasiasa wanaopinga azimio la Ruto kuelekea ikulu tayari wamewaonya viongozi hao wa upinzani kwamba endapo hawatapata mwafaka huenda wakajikuta mashakani.
All these conglomerates is what is going to defeat William Ruto, not one individual. Because this is a deputy president with government resources who has had enough network within and without in terms of resource mobilization, in terms of network, in terms of institutional support. As a deputy president, he has it. So you cannot say you are going to defeat this man who has focused for presidency for the last 8 years. He has been planning for it for the last 8 years.
Hakuna mmoja wetu peke yake anaweza kuwa rais wa Kenya. Mkikosa kushikana, mutashindwa na huyu mtu, na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow. I do not want.
Hata hivyo, changamoto kuu kwa vinara hawa ni kuwa ni nani atakayekubali kuweka azimio lake kando na kuunga mwingine mkono. Vilevile ni nani atakuwa mgombea mwenza wake, ikizingatiwa kuwa hatma ya BBI ambayo ilikuwa inabuni viti zaidi ikisubiri kuamuliwa mahakamani.
It's going to be very complex. If the BBI doesn't pass, it's going to be very difficult for those who are running for the presidential seat to choose their running mates and also to work out their matrices, because you choose deputy president from one region, all the other regions leave you and go and form another coalition somewhere else.
Chris Thairu, KTN News.
Naam, bila shaka mtazamaji, hiyo taarifa ndiyo inatupeleka katika mdahalo wetu wa siku ya leo tukiangazia uchaguzi wa mwaka 2022. Kumbuka kwamba mtazamaji, ni mwaka mmoja kabla ya uchaguzi huo kuweza kuandaliwa, ambapo Wafula Chebukati alitangaza kwamba kwa wale maafisa wote wa umma ambao wanapania kuwania nafasi za uongozi mwaka 2022 basi wajiuzulu kufikia tarehe 9 mwezi wa pili mwaka ujao. Na bila shaka tumemwona Wafula Chebukati mbele ya kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya sheria, ambapo amekuwa akiulizwa maswali kuhusiana na kuchapishwa ama kuchapisha matumizi ya fedha katika kampeni za mwaka 2022, ambapo basi aliweza kusema kwamba kampeni ama uchaguzi wa mwaka ujao kwa upande wa tume ya IEBC utakuwa na gharimu zaidi ya shilingi bilioni 40, na vilevile akaweza kusema kwamba basi wale ambao wanataka kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi Watakuwa basi wanatakiwa kutumia kiasi fulani cha fedha. Hebu sasa tuungane naye ndani ya studio ambaye ni Herman Manyora, mchanganuzi wa masuala ya siasa maarufu tu, amekuwa akichanganua siasa kwa muda mrefu, na bila shaka tunaye Nick Biketi ambaye ni wakili kuweza kufahamu upande wa sheria. Je, namna gani hasa ile kesi ambayo iko katika mahakama ya rufaa kuhusiana na mpango wa BBI. Karibuni sana kwenye taarifa za leo mashinani.
Asante.
Naam, bila shaka Bwana Manyora, nitaanza nawe tuweze kupata sauti yako kuhusiana na ile hatua ya bunge kumwalika mwenyekiti Wafula Chebukati katika kamati yake kuhusiana na suala hili la matumizi ya fedha baada ya kuchapisha lile chapisho ambalo liliweza kutolewa na IEBC bila idhini ya bunge. Je, unahisi pengine kuna tatizo kwa hilo?
Ile nimeshuhudia mimi sijui ni nini, lakini naona kama kuna sheria ambayo inasema lazima mambo yafanywe hivi na bila kutoa nafasi ya kusema kwamba iwapo haitafanywa hivi kuna uwezekano, kuna njia nyingine. Wanasheria watatueleza hapo. Naona kuna bila shaka kuna shida, lakini mimi kinachonikera ni wabunge kukutana na wabunge wengi tu ili kupata sitting allowance, lakini hata ukifuatilia mambo anaongea ni kama wako sokoni tu, sababu kama ni kweli wanavyosema, hili ni jambo ambayo mwenyekiti wa kamati hiyo angekaa na watu wake kwa dakika 5.
Aha.
Akishakaa dakika 5 au 10 wanajadili na kuelekeza kwa spika wa bunge, wamwambie hii sisi kama kamati tunaona iko hivi. Sasa ile inabakia ni yako kuamua.
Naam.
Sioni hata walikuwa wanakaa kufanya nini, na pia sielewi kama ni kweli lazima iwe hii mambo imefanyika kabla ya tarehe 9. Ni juzi nafikiri, eh?
Naam.
Mbona Chebukati naye amekaa mpaka hivyo? Mbona baada ya kuchapisha katika gazeti rasmi la serikali, mbona amefanya kinyume cha sheria? Sielewi, labda kuna mambo. Lakini kile ambacho ningemaliza nacho ni kwamba sioni hii tunang'ang'ania nini? Mbona uanze kusema ati watu wasitumie pesa fulani, na ili hali hatuna uwezo katika nchi hii wa kujua namna mtu ametumia pesa ngapi. Mimi nimesimama nataka kuwa gavana, una uwezo gani wa kujua nimetumia ngapi? Kwa hivyo ni kama Mwafrika mara nyingi anaingilia vitu ambavyo havina uzito wala hakuna haja. Cha muhimu sasa ni tujue, je, IEBC inajitayarisha kwa uchaguzi kwa namna gani? Unaelewa bwana?
Naam.
Lakini sio hii mambo spending ceiling. Mzungu anasema you need an ecosystem ambayo kwa mfano Marekani huwezi ukatumia pesa kiholela holela, hata kama ni yako itajulikana.
Naam.
Lakini nchi hii ambapo Nick, hii ni nchi ambao leo hii unaweza ukanunua nyumba Karen kwa mtu kwa gharama ya milioni 400 au 300 na ukaenda kwa msajili na akasajili bila kukuuliza hiyo pesa ulitoa wapi ama ulilipa na. So kwa hivyo nchi hii hata tukisema tuna kiwango ambacho mtu asipita kama anasimama kura, tutajua namna gani kama amepita. Kwa hivyo hakuna haja, ni kitu ambacho kwa sasa sioni haja yake.
Naam. Aha. Hebu nipate sauti yake Nick Biketi kabla tuende kwenye mapumziko. Nick, pengine hisia zako kuhusiana na swala hili?
Kwanza Nick, napenda kutoa shukrani kwa kuniita hapa na haswa mimi kupata nafasi ya kukutana na Profesa Herman. Ni muda tangu tukue pamoja, tulikuwa pamoja tukijaribu kukarabati ule muungano wa NASA na nimefurahi sana kumpata hapa.
Naam.
Nikiingia ndani, masuala mawili ni tata kwa hayo mapendekezo ya Chairman Chebukati ambaye alichapisha nikidhani ilikuwa wiki ambayo ilipita. Masuala mawili ambayo ni tata ni hivi. La kwanza ni hilo jambo la kuweka kusema kuwa wanasiasa hawezi pitisha kiwango fulani kwa matumizi ya kampeni. Na la pili ni mambo ya qualification ya academics kwa wale ambao pia wangependa kugombea viti tofauti tofauti. Nikianza na lile jambo la fedha ya kwamba huwezi tumia fedha kiwango kupita kiwango fulani, kuna mambo mawili ama matatu ambayo yanaleta utata sana. Kwanza nikikubaliana na profesa ya kwamba Sioni vile IEBC ina uwezo wa kufuatilia kujua mtu ametumia hela ngapi.
Naam.
Kwanza kabisa, kampeni kwa wengi ambao wanaenda kugombea viti tofauti wamekuwa kwa kampeni tayari, pengine washapitisha kiwango ambacho Chebukati anaeleza. Tunamjua naibu wa rais na kikosi chake na wengine ambao wanawania viti tofauti wamekuwa tayari kwa kinyang'anyiro hicho na wamekuwa wakitumia hizo hela. La pili, tuangalie kwa upande mwingine sasa, utajuaje, I mean, kwa sahihi kama wewe ungependa ukuwe mgombeaji wa kiti chochote, nomination hazijafanyika, ile hali Chebukati anatuambia ya kwamba lazima utueleze ama hizo fedha zikuwe tayari kufika mwezi wa 12. Sasa mwezi wa 12 nomination bado hazijafanyika, wewe haujui kama utakuwa ama utateuliwa na chama chako kukuwa rais ama kukuwa mbunge ama kiti chochote. Sasa hapo kwa kizungu tunasema there was no logic in what we call the thought process. Mawazo hayo hayakukuwa na mpangilio ambao unaangazia ile taswira ama ile the environment ya election. Kwa mfano coalitions, watu bado wanaongea, huwezi jua rais kama kwa mfano upande wa Oka hatujui atakuwa nani. Sasa tayari umeshamwambia kufika Disemba lazima ukuwe umeshatupatia hela. I mean, kutuambia hela zako ziko mahali fulani na umeshafanyia mchango. Watu wanaweka hela kwa mtu ambaye anaenda kukua candidate. That's when the financials start to come in. So hapo kuna shida. La pili, tukienda kwa upande wa qualification, mimi hapo kwa na si kusema siasa lazima ikuwe elitist, lakini nikidhani kuna msukumo na hii sheria ilipitishwa kwa ule muhula mwingine, I think it was 2016 Elections Act, wakisema ya kwamba kwa miaka ile kwa hiyo kura ya 2017 haitaweza kutumika, lakini 2022 itatumika, ya kwamba wabunge MCA lazima wawe na degree. Na nikidhani pengine hii profesa atatueleza sana kwa sababu hii nyere yake ya expertise ya governance na uongozi, lakini kumekuwa na msukumo ya kwamba kuna mchezo mwingi sana ama tunakosa uzito wa kuweza kuweka mnaita namna gani debate, ile mdahalo wa bunge, kama ni bunge ya county ama ni bunge ya National Assembly, unapata watu hawawezi kuchangia kwa hizo debate ama mdahalo kwa sababu lugha za bunge ni Kiswahili na Kimombo.
Naam.
Na unapata kwamba watu wengi hawawezi jieleza kwa hizo lugha mbili. Hawawezi tengeleza ile ambayo tunaita motion to be tabled in parliament kwa sababu hawaelewi. Sasa tunapata kwamba mpigaji kura ama mlipa kodi atakuwa amemsukuma yule mtu kumuongoza, lakini hao wanakuwa viongozi tu wa kuongea na wao kule nje, lakini kwenye bunge ambao sera zinapangwa na mipangilio za hela zinafanywa hawawezi changia.
Hawachangie. Aha.
Asante.
Huo ni utambulisho tu mtazamaji kuhusiana na mdahalo huo wa uchaguzi wa mwaka 2022. Tutakuwa tunachanganua mengi zaidi kuhusiana na uchaguzi huu ambao tunatarajia mwaka ujao tarehe 9 mwezi Agosti mwaka 2022. Watakuwa wanatufahamisha kama kuna uwezekano wa kuahirishwa kwa uchaguzi huu. Lakini kwa sasa mtazamaji, naomba tupate mapumziko mafupi. Muda si mrefu nitakuwa narudi na awamu ya pili ya taarifa zetu za leo mashinani. Usiondoke.